Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Kwa kawaida mimba kwa mwanamke inaweza kusababisha mabadiliko mbalimbali mwilini. Kuna mabadiliko ya kawaida kwa wajawazito wote ambao ni kawaida kuyaona, kama vile kuongezeka ukubwa wa tumbo. Na kuna mabadiliko ambayo hayawezi kutarajiwa kama vile kuota nywele sehemu ambazo sio kawaida nywele kuota. Mabadiliko mengine ambayo huwezi kutarajia ni kubadilika kwa rangi ya ngozi kama vile kuongezeka kwa weusi wa mstari wa mimba. Kwa kawaida mstari huo upo kwa wanawake hata kipindi ambacho sio mjamzito, ila rangi yake inakuwa imefifia sana. Kwa kawaida mstari huo upo kwa wanawake wengi hata kipindi ambacho sio mjamzito, ila rangi yake inakuwa imefifia. Kwa mjamzito mstari huo unakolea rangi na kuonekana kwa urahisi. Mstari wa mimba unaanzia kwenye kinena mpaka kwenye kitovu au juu zaidi, na pia unaweza kuwa mrefu mpaka kwenye mbavu. Mabadiliko huanza kuonekana kwenye trimester ya pili ya ujauzito, inaweza kuwahi au kuchelewa kwa wengine. Sio wanawake wote wanakuwa na mstari wa mimba wakati wa ujauzito. Mstari huo unaonekana zaidi kwa wanawake wenye ngozi nyeusi kuliko wanawake wenye ngozi nyeupe. Kutokuwepo kwa mstari wa mimba kwa mjamzito sio dalili ya hatari kwa mjamzito na wala haina haja ya kuwa na wasiwasi. Kila mtu ni tofauti na mabadiliko ya mimba huja tofauti kati ya mjamzito mmoja na mwingine, pia huwa tofauti kati ya mimba moja na nyingine. Kutokuwepo kwa mstari wa mimba kwa mjamzito ni kutegemeana na muonekano wa ngozi yake, pia mwitikio wa homoni ya estrogen na melanin kwenye ngozi. Homoni ya estrogen na melanin huzalishwa kwa wingi wakati wa ujauzito na ndio kisababishi cha mstari wa mimba. Pia ni muhimu kufahamu kuwa mstari wa mimba hauna madhara yoyote kwa mjamzito na kwa mtoto wake tumboni, na wala hakuna faida zozote ambazo anazipata mjamzito mwenye mstari huo kuliko mjamzito asiye na mstari huo. Kuna baadhi ya uvumi kuwa mstari wa mimba unahusiana na jinsia ya mtoto aliyeko tumboni. Kuna wanaoamini kuwa mstari wa mimba ukiishia kwenye kitovu ni mtoto wa kike na ukipitiliza mpaka kifuani ni mtoto wa kiume. Pia kuna wengine wanaamini kuwa mjamzito mwenye mstari wa mimba amebeba mtoto wa kiume. Hakuna utafiti wowote wa kisayansi uliothibitisha mahusiano hayo, na uwezekano wa kila mjamzito kupata mtoto wa kiume au wa kike ni 50% kwa 50%. Kwa kawaida mstari wa mimba hufifia mara baada ya kujifungua kadri ya homoni za mimba zinavyopungua mwilini.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.